DJ enough, DJ enough. Jamani hai. Kwanza nataka VIP hapa. Niwe na usalama na hii chuchu yangu. Nisije nikafika nikaulizwa umeweka wapi chuchu na tulikufungia. Maana watu wa Tanga wana balaa. Mara ya kwanza kufungiwa Tanga, mwanamke alijiroga. Aliniwekea maji ya kuoga kama kawaida yao, wakatia iliki na midalasini. Kila nikipiga kikombe nikifanya hivi nasema ha, ya harufu ya chai. Hiyo siku ananiandalia nikachukua na mkate. Meka na maliza nako huko ndani. Kila kikombe kujimwagia nanywa. Mkate kopo la chooni, mkate kopo la chooni. Hadi sasa hivi wananiwekea maji hayana hata mdalasini. Na hivi nilivyo na kijicho changu hichi. Kuna msemo nakwambia Mungu akikupa kilema hakunyimi na mwendo. Na ndio hivyo hivyo. Sisi ambao tulikuwa na akili darasani ndio ambao tulikuwa tunaona mbali kuigia. Nani ambaye alikuwa na akili alikuwa anavaa miwani shule? Yeyote alikuwa na akili ndio alikuwa anavaa miwani, huyo ndio ni vizuri. Na experience hiyo vitu, wanawake ongereni sana. Hata katika nchi tunaona wanawake mnaona mbali. Nina ufundi na mwanamke anaitwa Mwajuma. Nilikaa siti mbele amekaa rafiki yangu anaitwa Abduli. Abduli ndio kichwa darasa. Yaani kiasi kwamba naona kabisa Abduli kabeba roho yangu mimi. Nikifika tena naambia Abduli, baba ni stiri. Mwajuma yuko siti ya 7. Niliwekewa swali la 3 naigia sioni. Wajuma ukiniwekea kusioni hadi nipige kwa hivi. Na hichi kijicho cha nsumbua. Ile kupiga hivi naambia Abduli sioni. Mwajuma yuko siti ya 7. Wanawake mwaona nyinyi? Nasikia mnyuso umetoka. Acha ujinga, mimi naona. Na alikopi vizuri tofauti na mimi. Wanadada, nawapenda na staili yenu mpya mliokuja nayo. Mnavaa vijunguo huku afu mnaweka kijipini hapa. Ah! Nyinyi bwana mna kiti chenu. Ila kuna wale wadada wenzangu na mimi. Hivi sasa wewe dada unaweka kipini. Alokushauri uweke kipini na ile mtomvu wako mkubwa, nani kakwambia utuchekeshe? Unakutana na dada kaweka kipini lakini kile kitomvu kama pua Baba Levo. Tomvu hili hapa afu kapiga na pini. Amwashauri. Mwe mnawashauri. Katika maisha tunaelewa sana watoto ni malaika. Na kweli ni malaika. Mtoto akifanya kosa uaga kosa lake halina nanilio. Mjomba wangu alifundishwa na dada yangu mimi ambaye ni mama yake. Anamwambia mtu mzima akosei. Kulikuwa kuna ugeni ulikuja nyumbani. Na kuna muda unaweza ukajitabiri bwana hapa nikitoa kidogo na nikatoka kikubwa. Niliuachia tu pu. Dogo akaniangalia usoni pap. Anko Mo. Maraba. Mamake akamwambia mbona umeongea anko mara mbili? Mbele ya watu akakwambia anko jamba. Alinitia aibu. Haya mtu mzima akosei ndio niamke mbele za watu. Nyinyi mwambia mtu mzima akijamba amkiwe, nani kasema? Tunajua maisha yalivyo na mashamba mengi yalivyo. Kila mtu anayemiliki shamba sijui kama shambani kwake kuna choo. Kuna siku nilienda kwa shemegi yangu, tulienda kulima. Kufika kwenye kulima, unajua haja zipo karibu. Nikashikwa na haja vizuri. Nikasema hapa hapa kwenye mti nende nikakiti kwa sababu kuna kichaka. Unajua kuna aibu zikikukuta hauwezi kudhamiria katika maisha. Brother Ashumu, umefika ushashusha ngoma kabisa hapa na tinya. Kumbe juu ya mti kuna mtu afa akaguna. Ile ngoma kwanza ili break down. Wafanya ya nilikuwa naangalia mbolea. Nikafikia nikatembea. Natoka pale sijajisikia haja hadi sasa hivi. Maisha jinsi yalivyo. Maisha yanaendaga tu. Yaani jinsi utakavyo ndo yanaenda hivyo hivyo. Na niseme tu ukweli, kuna vitu tuangalie. Kuna ndoa za aina mbili ama tatu. Ndoa ya Kiislamu, ndoa ya Kikristo na pia kuna ndoa ya serikali. Watu hawaogopi serikali, wanachiti. Mtu kafungishwa ndoa na serikali, anachiti. Mtu kafungishwa ndoa na dini ya Kiislamu, anachiti. Mtu kafungishwa ndoa na dini ya Kikristo, anachiti. Nina mpango wa kuoa lakini ndoa itakuwa tofauti.
Ndoa ya kwanza kuisikia itaitwa ndoa ya mganga. Hapa nitafunga ndoa kwa mganga. Akinchiti nenda kwa mganga. Ukienda kwa ustazi atakwambia samee mambo ya Mungu. Ukienda kwa padri ndio yale yale. Ingefika kwa mganga hapo hamna shida. Ya bwandumbulu. Ah, umemchiti mwenzako, aonekana kwenye chungu. Alikuwa kwenye roja ya mama huyo. Chumba namba 103. Ulichiti. Imeisha. Kwa naanza. Mganga tufanyaje? Huyo alochiti naye mpige kisu. Tunaua. Tunaenda hivi. Na hiyo ndio itakuwa salama. Sidhani kama atakuja atachiti. Dada utanichiti? Sema nya china wasichana wazuri. Mbona dada mzuri sana. Hebu nimsogelee. Kuna mwanamke kama huyu nikimwangalia ananichanganya. Yaani nikimwona huyu kuna mwanamke alikuwa ndani ya maisha yangu, ana fikra na mimi. Umeona alivyopendeza? Anafanana mwanamke ambaye alikuwa ananikia katika maisha. Lakini yule mwanamke cha ajabu yake akicheka ni bibi yangu, ana mapengo, ana jino moja, lakini anakula nyama kishenzi. Thanks. MC.
Anaitwa Chakuzi.
Basi hapo hapo DJ, basi nimeshasahau jinsi ya kucheza. Wanangu wa regular mnaniona huko? Oa, wanangu wa VIP. Samanini kidogo. Sorry. Oa, mnaniona eh? Mshasikia tayari wananiona wale. Jamani, hamna kitu ambacho kinanipa ugumu mimi kwenye maisha yangu kama kuaminisha wadada kwamba mimi ni mtu mzima au ni mtoto. Yaani hakuna kitu kinachonipa ugumu kama hicho. Tena wakati natongoza. Siku moja mimi nimejikuta nimemtongoza tu mwalimu. Nimefika pale, nimejimaliza, yani unajua? Yaani nimeongea vitu vyote yani. Maana nasikia sauti. Kuja kuangalia hivi ni mwalimu wa mathi. Nikasikia, "Wewe mtoto, hujamaliza homework tu jamani, unafanya nini huku mtaani?" Brother, hivi ni kauli gani ambayo mtu ukiwa unamdai, sawa, akikujibu unajua kabisa hapa asubuhi? Ni kauli gani? Wanangu wa VIP. Oh, wanangu wa regular nauliza, ni kauli gani ambayo mtu akiwa amekukopesha hela yake, alafu ukimjibu tu anajua kabisa hapa stoboi? Ni kauli gani? Hivi ushawahi kumdai mtu afu yale matatizo yake sasa, yani anayageuza anakuwa fursa sasa? Siku moja bana, mimi hii ni true story nasimulia. Nimetoka zangu kwenye mishemishe zangu nikakutana na mshikaji. Utasikia anakwambia, "Oya we, huu mguu ulikuwa wako huu." Alafu pale nyumbani sasa kulikuwa kuna msiba. Yaani mimi unavyoona mimi ndo nimeshughulikia mambo yote, mambo ya mazishi, maturubai mimi ndo nimekodisha. Umeona sasa? Kwa hiyo mtu msiba anaugeuza kuwa fursa. Hivi nyie wanawake mbamba nyie, alafu warefu, huwaga mnatuchukuliaje sisi wanaume wafupi? Yaani unakuta mdada umejiandaa kweli na soga zako nini, unajua sanielewa mtoto eh? Unafika pale, mambo. Sasa anapokuangalia hapo kuta katoka kwenye vikoba marejesho, kwanza anajifuta miguu kwa dharau, yani kwamba ni kakatoto jamani. Kwa Yesu. Asanteni jamani.
Majina yangu naitwa Kidi Mchafuzi. Naomba mnifollow pale Instagram as Kidi Mchafuzi, pale TikTok kidi.com. Thank you.
Kwa wakati hapa napeleka kipaza sauti kwa MC Masumbuko. Bana, wangapi wako tayari kwa MC Pilipili? Uko tayari? Nyosha mkono. Kama uko tayari, hapo tayari. Basi MC kwenda kwa ajili ya leo. Bwana DJ, na bwana MC Masumbuko. Asante. Asante DJ, si umekumbuka nini leo? Mimi sina neno. MC Masumbuko, popote ulipo, watu wanakusubiri.
Iache endelee. Yes. Hi. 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 तुमसे मिलना बात करना भला अच्छा लगता है। DJ Mkata, Wahindi waishaga tugeuza sisi ni wapuuzi kwamba tuelewi. Huwa wanaanza wako polini, mwanaume na mwanamke hawajuani, afu linapigwa beat, wote wanaimba wimbo mmoja. Kwamba sisi ni wajinga, ni kwamba hatujui kama nyimbo huwa zinatungwa, wala ina shida. Dodoma, how are you jamani? Watu mmeona hii suti mkajua labda kuna maombi. Hapana, nilimwambia fundi wangu kitambaa changu lazima kitumike chote. Yeye ni nani? Akasema nitakimaliza, ndo haka kamkia mnako kaona hapa. Sasa Dodoma, naomba niwaambie jambo. Hii ni show ambayo ndo inaenda kuzinduliwa rasmi, Pilipili Show. Ipo kwa ajili ya kusupport talent kutokea mataifa, mikoa tofauti tofauti. Tuna vijana hapa kutokea Mbeya, Mwanza, tuna vijana kutokea Morogoro, vijana kutokea Dar es Salaam, lakini mimi mwenyewe MC Masumbuko nimetokea Kahama kuja kumsapoti kaka yangu huyu Pilipili. Naona wadada hapa wametarada hadi Dodoma, kuna wanawake wazuri wazuri mno. Sasa wanaume, naomba niwaambie, ukitaka kuoa mwanamke angalia kazi anayoifanya. Ukijichanganya ukawa mwimba taarabu, siku narudi nyumbani anakuambia mume wangu nyonga mkaliaini, mahabuba, lazizi kipenzi, naomba nikanue dela kwenda kupigia show. Unamwambia mke wangu hali mbaya. Hapo ndo utakapojua mazoezi ya taarabu anafanyia nyumbani. Utamsikia tu kila siku wewe huna, sasa tulia, wenzako watakusaidia. Sasa ulogo umjibu, utasikia mwanaume kuongea ongea utadhani mwanamke, ndiyo maana napoteza madera, kumbe naishi na jike. Sasa ujifanye kukaa kimya. Akikuacha shoga yangu utasikia tu kidume cha maana huwa hakikai kimya, tena ukikizingua makofi utachezea. Sasa mpige uwaone ustawi, na ustawi huwa hakuachi. Kabla ya kusolve kesi huwa wanaanza kuanza kukuchamba. Kuna siku bwana nimekuja kuhosti harusi Dodoma. Dodoma bwana, kuna mitaa bwana ya kishua, ukihosti harusi zao wanavotunza utaenjoy, hawana mambo mengi. Wimbo wote wanaopigiwa wao wanaingia nao, na akifika anakwambia ndugu wageni waliko, mabibi na mabwana, naitwa Masumbuko, ni mjomba wa bwana harusi. Sisi kama familia tumetoa hundi ya milioni 50, halafu anarudi. Sasa kuna mitaa ya Kiswahili hawanaga shughuli ndogo. Ujichanganye umuite kwanza. Jamani, mabibi na mabwana, anayefuata sasa ni shangazi yake na bwana harusi, Mama Mwajuma. Mama Mwajuma sasa. MDJ wewe piga wimbo wowote tu piga. Sasa anakuambia utasikia wanatokeaga mbali, kata kwanza DJ. Huwa anatokea mbali. Huwa na matashtiti mashangazi wa Uswazi. Kanapigwa kwa wimbo kapige. Au unasikia sasa?
Asante DJ. Jamani, kwa majina naitwa Mama Juma na nimekuja na mashoga zangu jamani. Tumependeza tujapendeza? Yaliyomo yamo hayamo. Sasa sisi hatunaga shughuli ndogo, hatuna shughuli nini? Mimi na mashoga zangu tumejitolea vikombe vya udongo 6. Hawana mambo mengi. Mbona wajiuliza jamani? Mbwembwe zote hizi vikombe 6. Na ndugu zangu bwana, haya mavazi tunayokuwa tunavaa pia tu tunaangalia na mitaa tunayoishi. Actually, kabla ya kuanza kuvaa hivi kimwamposa, nilikuwa napenda kuvaa kaunda suit. Na pale mtaani kwangu walikuwa hawajui mimi kazi ninayoifanya. Kumbe ni MC tu, mtoto wa watu. Kile kipindi kilikuwa kipindi fulani hivi, ukipendeza sana na hujulikani kazi yako, unaitwa usalama wa taifa. Sasa usalama wa taifa, mimi nikawa napita na hiyo story. Nikawa nalinga na hiyo story, usalama wa taifa utaniambia nini? Mungu fundi bana. Haikupita muda, siku tumeenda kuangalia mechi usiku saa 6, tukashikwa patrol na maaskari. Usalama wa taifa nikiwepo. Wale washikaji wote pale mtaani wanajua mimi ni usalama na niko nao, wananiita kamanda muda huo mbele ya maaskari. Nyie matoka wapi? Tuko na kamanda. Kamanda mie MC. Sasa ambacho nilikuwa nawashangaza ni kwamba mimi kabla hata kuambia kupiga magoti, mimi nimeshapiga magoti. Alafu niko nawaambia jamani, hebu tutii sheria bila shuruti. Wanasema wa kamanda, acha bwanangu, wewe ongea nao mwanangu, maliza hii mitikasi. Usalama askari anakuambia kitu gani? Akamwambia kamanda nani? Ni huyu. Na mimi kimoyomoyo tu naambia sio mimi. Mimi ni MC. Sasa tulishikwa, tumeingizwa kwenye gari, wote wanasemaje, kamanda, hatuna shida na wewe. Sisi tunakuamini, hatutalala kituoni. Nikasema mbwa nyinyi leo mtalala. Na uwezi amini, wenzangu wote walipewa dhamana, usalama nilibaki ndani. Nilitolewa kwa msamaha wa mtendaji wa mtaa. Dodoma, naomba niambie kitu kimoja. Tuna vijana wengi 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 sana hapo nyuma. Wanahitaji kupanda hapa, na kwa muda huu nadhani sasa tumeanza kujaa vizuri. Wale wa VIP tukae VIP tujiachie, lakini sisi ambao tuko nyuma kuna gaps ziko hapa mbele, hebu tujaribu kuzikava. Yes, tuje tu hapa mbele. Kuna ile kasumba moja bwana, yani mtu tangu anasoma yeye ni backbencher tu, yani mpaka kwenye show yeye anataka akae nyuma tu. Hebu basi kwenye show hapa jiachie. Na wewe mwanaume uliyekaa na mwanamke, hongera. Kwa wanaume tuliokaa na mwanaume, hama seat. Ukikaa na mdada na sio mtu wako, kuna namna unaweza kuomba namba. Mtu akichekesha hapa unakuwa unaombeemo. Jamani, anachekesha, namba yako ya simu, unapitiemo. Huwezi ukakataliwa. Sasa umekaa na mshikaji mtaombana mikopo. Kwa hiyo tujichanganye, tusikae kama msikitini ndugu zanguni. Naam, nashukuru Mungu ex wangu, Mungu wangu toba ya rasuli. Milima ikutane, binadamu wanakutana. Ex wangu aliniambia sitafika mbali. Na kweli sijafika mbali mbwa wewe. Niko nachekesha. Laana yako bado imeniganda. Dada ubarikiwe. Na tunatazamana kwa jicho fulani la huba. Unakumbuka nilivyokudanganyaga nina kazi benki? Ndo hii. Naam. Sasa mabibi na mabwana, naomba nichukue nafasi hii kuweza kumuita hapa. Nani yule MC mwenzangu yuko wapi? Njoo, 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 njoo. Tuna mambo mengi ya kufanya. Sisi zamani mistari mikubwa na midogo tulikuwa tunajifunzia kuumba herufi. Sasa hivi mistari mikubwa na midogo watu wanavaa. Ulimwengu umechangamka. Yes. Sasa dada, kinachokuchekesha ni nini? Unajua huo ni unyanyasaji wa kijinsia.
Kuna kipindi fulani tuliambiwa hata mwanamke akipita hivi mbele yako mwanaume ukakohoa, akienda kukushtaki, wewe umefanya nini? Shambulio la aibu. Kuna wanaume fulani pwani huko waimba taarabu. Sasa wenyewe walibuni mbinu, wanasema wanakohoa kwa ruksa maalum. Akipita mwanamke unamsikia anakwambia, umepita kando yangu mwanamwali, umbo lako limeumbwa mashallah, na sitaki ugomvi na serikali, na kuomba uniruhusu nikohoe. Anaomba ruksa wanaume wa pwani. Sisi Shinyanga kule ni mtihani, kuanzia wanawake mpaka wanaume, na wanawake hawajui kuongea lafuzi iliyonyooka. Ukikuta anasimulia story unaweza usitamani kuisikiliza, utasikia Mama Jovi, jana usiku tulisikia makelele, sasa shoga yangu anasema kusutwa suna. Mimi nikamwona Baba Jovi ametoka ameenda nje, na mimi nikasema hii, kwa nini nibaki ndani? Acha na mimi nimfuate shoga yangu. Si nikatoka nimevaa dressing table. Sasa ukimuuliza dressing table ni nini, utasikia ni yale manguo ya kuvaa usiku. Night dress. Wasukuma hatujui mambo mengi sana, kwa sababu hata Huseni anaitwa Buseni. Nadhani wenzangu wananielewa. So ladies and gentlemen, naomba nimlete hapa mbele kijana ambaye kiukweli asipowachekesha huyu mtu. Nimekaa pale, mnite mimi kuitwa mbwa mwanaume kawaida. Si watu kiwacha matutaga wanaume wote mbwa. Kubweka ni kawaida. Nimekaa pale juu. Ladies and gentlemen, anayekuja kwa stage sasa ni MC Buku.
Kwa jina naitwa MC Bukuku Kondoo wa Bwana, Myahudi wa Chang'ombe, mrefu kama Zakayo, mpole kama Farao, mwaminifu kama Yuda. Can you imagine nisingekuwa mchungaji ningekuwa nani? Awali ya yote ningekuwa babako. Na sijisifii, ni uhalisia kama unavyoona. Kwanza ninajua kuvaa. Pili, sinaga mambo mengi. Nadhani wewe mwenyewe shahidi. Yaani ningekuwa babako ungekuwa unavimba sana status huko, oe, na enjoy kuwa na baba kama huyu. Instagram, TikTok, una enjoy. Sasa hapa najua tumesoma soma hapa, si ndio? Na mwenyewe nimesoma soma kidogo. Kuna somo linaitwa mathematics. Mathematics ni sumbufu. Mimi nilikuwa napenda Kiswahili, hadi saizi nasoma Kiswahili. Uzuri wa Kiswahili, yaani hata ukipata kesi umepiga mwalimu nini, watakwambia andika barua. Utaandika barua yako, lakini unamalizia vizuri. Wako mtiifu. Wako katika kujenga taifa. Kwamba unakuwa unajenga taifa. Lakini mathematics, ni kweli mathematics nilikuwa napata F. Lakini sio sifuri. Utapataje sifuri? Nilikuwa nacheka wanaopata sifuri. Kwa sababu ya swali pendwa la all real number. Lilikuwa linanibeba sana lile swali. Sasa kwenye pepa mmetulia zenu, wewe umejaza, umehakikisha kwamba umejaza ile all real number kwa usahihi. Hujakosea hata spelling. Ukiangalia kushoto kulia wote wamelala. Ndio mwenyewe unaigizia kulala. Kidogo tu unashangaa tu ngongongo. Fofiga. Majini walikuwa wananikela. Na mimi nikategea wenzangu wamelala. Wamelala, na mimi nikagonga. Ngongongo. Fofiga please. Mwalimu akaja pale na mafofiga pale, ana kitambi, anapiga piga fofiga pale mkononi. Na kijana fofiga unataka ufanyie nini? Nikamjibu, nataka nigandamizie hapa. Nigandamizie. Nilikula kofi siku hiyo.
Na unajua yani majiniazi huwa wanakela sana kwenye chumba cha mtihani. Wewe umejaza ile roll number ni swali la 15B. Unashangaa nagonga tena yule genius. Ngongo. Sorry sir, swali la 15B limekosewa. Afu na wewe ndio umejaza hilo hilo. Limekosewa, yani hapo unaomba Mungu, Mungu lisio limekosewa. Baada ya dakika 2 mwalimu anasimama. Nimeangalia swali la 15B ni kweli limekosewa. Kama kawaida yetu, hakuna maksi za bure. Maksi za hilo swali zinahamia maswali mengine. Alafu wewe hapo unajua tu tayari hapa nishapata sifuri hapo. Sasa unajua nini? Jamani, kufa la nyie. Kufa la sana. Niulizeni mimi, nina experience ya miaka 10. Nimekufa mara 3. Sasa kabla sijafa ile mara ya 3, kuna mwenzangu alifiwa na babake. Kufiwa na babake pale, tukaenda msibani, sisi tunaenda muda ule wa msosi. Saa nane nane ile wanagawagawa msosi, nikaenda pale. Fika pale muda wa msosi, wanagawagawa msosi pale. Na kinga tena walipika wali nyama. Kinga wali pale. Nikashangaa yule mfiwa anasema, huyu usimwekee nyama. Asiniwekee nyama. Nikamwangalia. Nikasema, unahisi una baba peke yako, si ndio? Na mimi nina baba. Tena ni mzee, anaelekea kufa. Utakuja. Hautaonja kitu. Si unahisi una baba peke yako? Sasa nilivyokufa ile mara ya 3, nimetulia zangu kwenye jeneza. Na wazumu tu watu wanagombaniana kande. Wanagombana na wazumu tu. Nikabaki najiongelesha tu, Mungu asamea watu maana wajua walitendalo. Sasa kuna hao watumishi wa Mungu hao wanasema kwa nini wauni hawafi mapema? Kwamba kwa nini wauni hawafi mapema? Mungu awachukue tu wauni waondoke huku duniani. Kumbe naye Mungu anajua kwamba nikiwachukua mapema hawa watanisumbua huku mbinguni. Unajua hajakaa kidogo tu analetewa taarifa. Umemleta Mandonga, amemvunja miguu Israeli mtoa roho, anashinda kwenda kutoa roho duniani. Hajakaa vizuri. Anasema Kitale si ulikuwa unamjua anavutavuta bangi. Amekuja huku anavutavuta mabangi, kile kipisi kimeangukia kitabu cha hukumu, kitabu chote kimeungua. Sasa anasema ngoja niende kwa Kitale nikamchukue niende kumchoma moto sasa hivi. Anaenda kwa Kitale, yupo njiani anapewa taarifa, ulikuwa unamfahamu Masele, alikuwa analewalewa na huko akawa amelewa, tulimpa amwagie bustani. Kumwagia bustani akaacha maji yanaenda jehanamu, jehanamu yote imezimika. Hoja kashtuka. MC njoo mara moja hapa MC. Mmemwona huyo MC? Miaka 5 iliyopita alikuwa mwembamba sana. Sijui alikuwa anaumwa nini. Hivi ulikuwa unaumwa nini?
Tofauti na kifadulo, sijawahi kuumwa ugonjwa mwingine wowote.
Ni kifadulo tu. Sasa kuna kitu kinaitwa body language. Njoo MC. Kwa nini nakukera? Simama hapa. Kuna kitu kinaitwa body language. Unapoongelea body language, hii hapa ndo body language. Najua hapa VIP tunaelewana. Ila huko regular huko tunaongelea body language, najua tuelewani hata wacheki. Ngoja basi niwatafsirie. Unajua hata kwenye simu ukifungua simu pale utashangaa wanasema for VIP press 1. Hapo utakuta inakuja sauti ya kiume. Kwa ajili ya regular bonyeza 2. Kwa sasa naenda kuwatafsiria kwamba unapoongelea body language unaongelea mtu wa miraba minne kama huyu hapa. Si ndio VIP? Si nipo sahihi? Mzee ameitikia. Safi, unaweza ukarudi. Sasa wakati namalizia hapa nikawa nawaza kwamba Biblia ni kweli iliandika mambo ya watu hao wawili, mambo ya nyakati na mambo ya Walawi. Can you imagine ingeandika mambo ya watu hao makabila ya hapa Bongo hapa? Ingekuwa balaa sana. Vita ni vita mla. Yaani kuna watu hapa ngoa wasomi Biblia hapa. Unakuja unasoma kitabu cha Wasukuma sura ya 10 mstari wa 7. Ukipitisha masaa 24 ujala ugali, hiyo ni dhambi ya kupigwa mawe mpaka kufa.
Wanyakyusa. Wanyakyusa sura ya 10 mstari wa 7. Ukitaka kuoa mtoto wa Kinyakyusa, mali kiroba kimoja cha maparachichi. Uje Wahaya sasa. Wahaya tunajua ni wazee wa sifa. Ukisoma Wahaya sura ya 205 mstari wa 782,800, nayo inasema ukifa hujamiliki hata kahama, wewe ni moja kwa moja jehanamu, hamna cha msamaha. MC Bukuku.
Asante DJ, asante DJ. Bila shaka siruhusiwi kubweka. Naam. Bado tuna vijana wengi sana hapo nyuma, kwa hiyo tutaendelea kula burudani zaidi na zaidi. Kijana nimeona aliongelea habari hapa za kifo na nini. Jamani, kuna watu wanajua kulia misibani. Ha! Ukimuuliza ni ndugu yako, hapana. Jirani, hapana. Nilikuwa napita tu nikaona hapa kuna msiba. Sasa unagaragara nini? Alafu sasa anaweza akawa analia huku akili yote ipo kwenye msosi. Alikuwa ni shoga yangu. Akianza kuona masahani yanapita yanapita yanapita, nyama zinaenda kupungua, ndo anakuita. Masumbuko. Waambie usimalizie nyama. Unajua kabisa huu ni msiba wa mai. Ai! Kia Mungu kweli. Na huwa kuna misiba kweli jamani, kuna watu wanajua kupika. Yaani sio kwamba eti mtu kafa basi na watu eti wabaki wamenuna. Watu pikeni vizuri. Lisha ugali maharage. Tutaombaje dua vizuri? Mimi ataka hapana, mambo yasio ya kujiombea. Ndugu zangu, inabidi tusikae kidogo.
Naitwa Bori. Bori.
Ni mimi tu au na nyinyi hamjaelewa? Bo?
Bori.
Sasa huyu mzazi alikaa na mzazi mwenzake wakaamua niite Masumbuko, ilikuwaje? Boring. Geoffrey. Kuna shida tu itaanzia mahali, kuna shida itaanzia mahali. Mungu Baba, naomba nipate mwenza. Unaitwa nani mimi?
Daniel.
Ha! Basi naona mwenye jina baya hapa mjini ni mimi tu. Na tunapokuwa tunazaa jamani, tuangalie majina ya kuwapa watoto. Huyu Boring hawezi akawa na njaa. Na ndio maana mnamuona yuko VIP hapa kaka katulia, Boring. Sauti ya mungurumo Boring. Lakini angekuwa Usukumani kule. Wewe Bori. Geoffrey. Watu unaona kabisa ni mtu jina lake linaendana na afya alionayo. Hata ndoto zake alivyokuwa mtoto ni ndoto za maana. Boring, ukikuwa unataka kuwa nani? Nataka kuwa pilot, nataka kuwa daktari, nataka kuwa, yaani ni ndoto za maana. Muite Masumbuko. Alafu muulize Masumbuko, ukikuwa unataka kuwa nani? Utasikia mimi nikikuwa nataka nioe. Ndoto imeishia hapo. Hey, ladies and gentlemen, sasa naileta hapa mbele. Unajua kuna pisi kali, halafu kuna pisi kali ya kwenda. Yaani kuna pisi kali, halafu kuna pisi kali, mtanielewa tu. Wakiuba ameshanielewa. Ukizaa mtoto mwimbie nyimbo nzuri. Mtoto umbo alitengenezwa ukubwani, umbo linatengenezwa utotoni. Mshike mtoto mwimbie wo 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 mtoto wo wo wo. Kweli akikuwa ni Susan Mamo. Sasa kwa makofi mengi sana naomba nimlete hapa mbele mwanadada mwenye upisi ukali wake, mwenye rangi yake. Unajua kuna rangi na rangi. Tusameane tu jamani. Black is beautiful. Ladies and gentlemen, naomba nimlete hapa mbele Tahia.
Na mabwana, jamani, hamjala nini? Mbona mchangamki? Mchangamke kidogo basi. Habari za jioni mabibi na mabwana, karibuni sana. Jamani, mwanamke mashauzi kidogo, sio unajitutumua kama utenda kufyatua matofali, haihusu. Bwana, kuna staili moja hivi ya kudeti na watu wawili tofauti, kudeti na sponsor na kudeti na mtu anayejitafuta, kijana mpambanaji. Ukila hela ya sponsor haina jasho, yaani utapewa hela na sponsor fresh, mtamaliza. Date sasa na kijana mpambanaji, hususani utoke na mrangi, ametoka zake huko kuuza vindege, umemwambia nitumie hela, akakutumia 3,000 tu. Sikiliza mziki wake basi. Oye, umeipata? Ni 3,000 hiyo, umeipata? Ndiyo baby, nimeipata. Kwa hiyo unakuja saa ngapi sasa? Hapa una ratiba ya kwenda wala nini? Atanunua nazi, atanunua karanga, ataandaa mkongo, mambo kibao yani. Yaani ni hatari sana. Hiyo 3,000 utaitumikia kama unatafuta nini sijui. Yaani kuna utofauti mkubwa sana anayejitafuta na mwenye nacho. Nawashukuru sana.
Yes. Tasfiwe. Jamani, makofi mengi sana kwa mwanadada Tahia. Huyu mdada naomba niwaambie niwape wasifu wake ni kwamba hii ndo mara ya kwanza yeye kusimama mbele ya umati, at least naye kujaribu kuweza kufanya kitu. Kwa hiyo nadhani kadri siku zitakavyozidi kwenda atazidi kujifua zaidi na zaidi. Kwa hiyo tumtie moyo kwa makofi mengi jamani. Yes. Wadada natakiwa tupambane, tupambanie vipaji vyetu. Au sio kina dada? Kina dada hai hai. Kina dada hai hai. Wanaume huu. Asante. Naomba niwashukuru kwanza sponsors wetu. Tuko na National TV wako hapa wanahakikisha haya matukio yanachukuliwa, lakini Manyunyu TV pia tuko nao hapa ndani wakichukua matukio haya, kwa hiyo tutayaona mtandaoni hapo baadaye. Lakini watu ambao wameshikilia mchongo mzima huu kuhakikisha watu wanapata taarifa ndani ya Dodoma na nje ya mkoa huu wa Dodoma, hawa sio wengine ni AFM Radio. Yes, tumekuwa nao kuanzia mwanzo mpaka leo hii, wanahakikisha matangazo yanafikia watu kadha wa kadha. Sasa mabibi na mabwana, bado shughuli inaendelea. Nina huyu kijana naye nawaahidi asipowachekesha niko hapo nyuma. Naomba nimlete hapa mbele Rongo HB.
DJ, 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 DJ. DJ fanya chaka chaka chaka. Piga tena. Tulia, tulia, tulia. Jamani, sio kila anayevaa suti ana hela, wengine ni madalali. Hivi mtu unakaa regular unapata ujasiri gani wa kuvaa suti? Yaani mtu aliyokaa regular akivaa suti unaweza kujua kwamba ni mwimba kwaya. Kwa majina anaitwa Longo HB Comedian, sukari ya warembo, with a personal baby face, handsome boy nisiyokuwa na matunzo. Unajua ukisikiza taarifa ya habari akisoma Salim Kikeke inasomwa vizuri. Yaani anakupigia punguza sauti, punguza, ongeza. Taarifa ya habari inasomwa nami Salim Kikeke, BBC. Hivi sasa ni habari za kimataifa, Ukraine. Yes, huyo ni nani? Ni Salim Kikeke. Hivi jamani, ushaona taarifa ya habari anasoma Muhaya? Hiyo waga sio taarifa ya habari, waga ni taarifa ya kutafuta sifa. Yaani Muhaya akusoma taarifa ya habari waga ni kutafuta sifa. Na Muhaya alivyo anaweza akamsifia mdada hata kama mdada ni black, akajiona black beauty. Juzi kuna Muhaya alisifia papai. Papai ilikuwa bichi mpaka likaiva. Muhaya nipa sifa tu.
Sasa Muhaya kusomea taarifa habari anasoma namna hii. DJ nipe, nipe. Twende. Taarifa habari nasomwa nami mzee Rutashobia. Kwanza usinichukulie poa. Watoto wangu 6 wanasoma Marekani. Nina vyeti 2 na zizemi. Nina pesa za kutosha. Anyway. Jamani, kila siku waka tunasema kaka. Kila siku waka tunasema Wasukuma ni washamba, Wasukuma ni washamba. Jambo ambalo ni kweli. Juzi nilikutana na Msukuma amechora tatu ya M-Pesa kifuani. Nikamuuliza, ngosha, naona umechora tatu ya M-Pesa kifuani. Alichonijibu sasa, sikiliza, sio kwamba nimechora tatu ya M-Pesa pekee kifuani, kuna kengine ka Vodacom nimekachora hapa bana. Wanaume, wanaume, mwanaume kama pembeni yako kuna mdada alafu hana komwe, muangalie alafu mwambie naomba namba yako, you deserve to be wife material. Mwanaume kama pembeni yako kuna mdada ana komwe, hebu muangalie alafu mwambie oya mwambe, una dakika za mitandao yote hapo. Oya warembo, mrembo, kama pembeni yako kuna mwanaume ni handsome, ana hela alafu ana ndevu na amekaa VIP, mgeukie alafu mwambie you deserve to be husband material, the ambassador of the ghetto, ATM machine, the syllabus of my heart. Alafu mbusu kidogo. Lakini kama umekaa na mwanaume ni mweupe alafu hana ndevu, mgeukie alafu mshikie kidevu, mwambie apuju buju buju, apuju buju baby. Of course ni bora kabisa malaika mtoa roho ni Gabrieli, kwa sababu ana tabia, anakuja anachukua roho kimya kimya alafu anaondoka. Hebu fikiria kazi ya kutoa roho angepewa Mandonga, hiyo nayo ingekuwa ni kazi. Yaani Mungu anamwambia malaika Mandonga, inabidi ukamtoe roho yule baba mwezi wa 10. Kabla maelekezo hayajaisha, Mandonga shafika tu pa. Oya we umeakanyaga. Malaika Mandonga, malaika mtukazi, nikichukua leo kama nimechukua, nisipochukua nimechukua tu. Jamani sio hivyo. Of course mimi nimefundishwa na mwalimu wa hesabu. Walimu wa hesabu wana mbwembwe. Yaani anaweza akaingia, akasovu swali, akasovu swali, akipata jibu, analigeukia darasa anaambia, "Nyie wa darasa msomi, wana darasa nyie hamjui kitu. Hivi hili ndio swali dogo kabisa la kukosa. Angalia mimi nimepata." Sasa kuna kale ka situation mwalimu anafika, anasovu, anasovu, anasovu afu anakosa. Analigeukia darasa. Jamani wa darasa, tumekosea wapi hapa? Mwalimu umekosea wewe na nani? Wewe na nani umekosea? Kwa ambao tunaangalia movie ya Yesu, aliyetafsiri movie ya Yesu ametafsiri vizuri, very clear, vizuri. Yaani ametafsiri, anakwambia hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu, ndipo akamtoa mwana pekee ili kila muamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Yes. Hivi movie ya Yesu ingetafsiriwa na huyu jamaa ambao anatafsiri movie za Kihindi, Juma Khan au Chikongwe, wewe unafikiria movie ingekuwaje? Yaani movie tu inaanza unasikia baba kivumbi leo. Pilato kazi anayo. Baba ni katika mitaa ya Yerusalemu amezaliwa simba, yani simba wa Yuda. Ana urefu wa futi 6.5, anaongea lugha tatu, Kiingereza, Kihindu na Kigogo. Baba yake ni Muisraeli, mama yake ni Mkongo. Of course katika madirector wa bani, madirector wa Bongo. Yaani madirector wa Bongo huaga wana tabia kutoa husika kulingana na sura ya mtu. Mimi nimefika pale najua kabisa kwenye hii movie mimi nakuwa star. Alafu director akanifuata akaniambia, sikiliza. Kulingana na sura yako kwenye hii movie utaigiza jambazi. Wa cameraman, hebu nipige kama naangalia watu, nipige. Nipige kama nipo na VIP. Baba cheka, au unadaiwa vikoba nini babangu ulivyonuna? Jamani. Unajua wazee wenye miwani, piga. Asanteni sana.
Unaweza ukakuta ana project zake za ombaomba, labda au ana yani utasikia huyu ni mmoja wale ombaomba. Vijana muwe makini kwenye masuala ya picha. Na mimi nitatafuta sehemu ya kwenda kupiga picha hapo baadaye. Dada, afu mbona naona kama kimwemwe unasema sio kwa koti hilo. Ndugu zanguni, mimi najua kuna watu tumeshapitia adha tofauti tofauti za kupewa hata ofa na watu, lakini kuwa makini na mtu anayekupa ofa. Akikwambia tangulia sehemu, kama hauna hela ni bora ukakaa sehemu ukamsubiri, usiende ukafika ukaagiza. Kuna mtu kupata ajali na umeshatumia gharama ambayo huwezi kuilipa. Mwenzenu alinitokea tena, nilipofika nilikuwa nawaita wahudumu kwa ghadhabu. We njoo, weka Hennessy hapa, niletee mchemsho wa samaki. Mda huu anapatikana, bosi wangu anapatikana kwenye simu. Kaniambia Masumbuko, kunywa nakuja. Mimi ni nani? Nakunywa ambavyo siwezi kuvinunua. Nyinyi ukistaajabu ya Musa na ujafa hujaumbika. Jamaa alipata ajali ya bodaboda. Simu ya mwisho iliyopigwa kwangu kutoka kwenye simu yake ni kwamba unamfahamu mwenye hii namba. Mimi ndo nilizimia, nilizima, lakini kila ukinipepea nikiamka nasikia kaka bili yetu. Kwa hata hapa, hebu angalia nani anayetoa ofa, ni uitumieje, na usinywe ukapitiliza bili anayekununulia. Kulipa bili kubwa kwa mtu unamnunulia oga ni kazi. Mtu anaweza akakugeuka akamwambia mhudumu hapana, kila mtu hapa analipa bili yake. Hapo unajikuta mwanaume unachekea kila mtu humu ndani. Kaka habari. Kaka shauri yako, dunia imebadilika sasa hivi. Mabibi na mabwana, vijana tunao wengi sana hapo. Sasa hivi naomba nimlete huyu kijana, yeye kei yake ni Tungi Daily. Sasa ni mlevi sijui, anauza sijui. Naomba nimlete hapa mbele Sharai aka Tungi Daily. Huyu ni anakuja kimya kimya.
Heshima wadore, calm down. Oh, calm down. Baby, calm down. Calm down. My people, my feasting, so calm down. Oh, calm down. Baby, calm down. Oh, calm. Vipi, mwaka inawauma hivi. Yaani kuimba vibaya inawauma nyimbo yenu. Hii nyimbo ikisharekodiwa nyimbo ya taifa, you know you do. Tulia basi mwanangu, mimi niko vizuri. Yaani kulewa vibia viwili. Unajua mimi kwa sababu gani nimelewa haraka? Mimi mfupi. Unajua mfupi anaye kulewa kwa sababu tumbo lake lipo karibu na nini? Na kichwa. You know you do. Karibuni. Welcome. Ngoja kwanza niwakaribishe ndugu jamaa. Baby wa kike, kama umekuja na mpenzi wako mweupe akicheka mwanya, ukizubaa kidogo kacheka vishimo kwenye mashavu naomba umgeukie umwambie mambo shoga yangu. Ah, maisha tu. You know you do. Tuongee Kiingereza, ikisema you know you do, mnasema do there. You know you do. Hicho ndo Kiingereza. Unajua Tanzania na Unguja tofauti. Tanzania si ndo bara? Bara na visiwani tofauti. Unajua hata katika upandishaji wa mashetani waga haufanani. You know you do. Niko makini. Siku zote Akipandisha mashetani mtu wa bara, mbona wote mnakimbia humu ndani? Kwanza anakosa hata msaada. Kwanza mashetani yake hayana roho ushirikiano, akipandisha unasikia tu anaanza kuwatisha. Sasa utamsogelea hata umshike sikio. Ila shetani la pwani sasa, mimi najivunia kuwa Mzanzibari. Pwani hata shetani likipanda linashtuka kwanza mara moja tu. Ha! Alafu unaona dhalamba lips. Ukiliuliza, kitu unataka nini? Kitu anakukumbusha kwamba nishike sikio. Ukimshika sikio tena unasikia unanitekenya. Hiyo ni shetani. Limempanda mtu sasa unajiuliza hilo shetani la aina gani? Maisha magumu, you know we do. Sasa unasema na maisha magumu na unaishi vizuri, unalala kwenye 5 kwa 6. Kuna mtu aishi maisha magumu, kagodoro kembamba, mpaka anafikia hatua anaamka saa 9 za usiku kupumzika. Ha. I say. Kuna watu wanasema eti mapenzi yamezaliwa Tanga. Kweli jamani? Mimi napingana na hao, ni wahenga, mimi siwezi kuwasupport hata siku hii. Mapenzi yamezaliwa Morogoro. Hamwezi kunielewa kama mjalewa. You know you do. Mapenzi yamezaliwa Morogoro. Kuna kijiji kimoja kinaitwa Matombo. Wahenga ndo wanajua kwa nini walipaita hivyo. Hivi sijui. Hata ukifuatia kuna mchezaji anaitwa nani? Litombo Bangala. Hiyo ndo anajua mapenzi. Watu wengi sio wacheza mpira humu ndani. You know you do. Wakati unapoamua kufanya maisha, fanya. Usisubiri ushauri. Hata mapenzi yenyewe hayakai muda mrefu, yanachakaa. Mimi nilikuwa na mume mdogo siku mbili tu za mwanzo ndo mapenzi yaliponoga. Kila anachotaka mimi namsaidia. Huba limenoga. Hata akiniambia mimi nataka kula, namwambia tulia, nakusaidia. You know you do. Atuishia hapo. Hata akisema mimi sijui nataka kwenda kujisaidia, namwambia tulia bebe wangu, nakusaidia. Tutajiuliza wamsaidiaje kujisaidia. Lakini anawasapoti wahenga. Halo? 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 Shika. Fanyeni hivi. Kama wewe umeshawahi kuteseka, mwambie jirani yako tuteseke. Mateso ni sunna. Mimi nishateseka. Vijana siku hizi wanataka hata akifanya kosa apelekwe jela kilembo kilembo. Ukipigwa kofi na askari, oh, unakata rufaa. Unakata rufaa ya nini sasa? Sisi zamani, you know, zamani unapelekwa jela. Yaani kwanza unapigwa mapanga ndio unapandishwa kwenye gari. We kwa nini umepiga? Kwa nini umeiba? Panga la kichwa. Hata tulalamike. Hata ukifika jela kulikuwa si hapa kipindi cha Nyerere kulikuwa kuna fimbo si tatu si ngapi wakati wa kuingia na wakati wa kutoka. Sisi kipindi hicho unakatwa mapanga ya kichwa manne wakati wa kuingia na wakati wa kutoka kadhalika. You know you do. Au sijawahi kumwamini mtu katika hii. Takupa mke upeleke nyumbani, sio hii. Na hamna kitu kinauma eti nikutoe out kwa hela yangu, halafu ufike baa uanze kubeua wewe, aise nitakupiga kama umenulia mamangu mzazi. Kwa majina naitwa Shalali Tamu Vitamu Tungi Leo. You know you do. Shika. Tuende nyumbani.
Hivi wabunge hawa viongozi huwa sio wanatuonaje?
Wakiwa kwenye mikutano hivi ya hadhara, hata wimbo upigwe mkali kiasi gani. Piga DJ. DJ, badilisha, badilisha, piga wimbo mwingine mkali. Ukiwasachi kimoyomoyo, staili wanazocheza ni ile tu unajikaza mbele za watu hivi, lakini kwa ndani mpiga. Asante sana DJ. Ni kazi sana uongozi kwa kweli, mimi hapana. Kuvunga vunga lazima hizi nizipige, siwezi. Kwa nini nitese nafsi na roho? Sasa mabibi na mabwana, kwa sababu tuko na burudani tofauti tofauti, ndugu zangu pale tusogee hapa mbele jamani, msipende kukaa nyuma. Sogeni, viti viko wazi hapa. Yani nyinyi uko mpaka mwanza kuulizana, na hapo mbona umecheka, amesemaje? Sogea huku. Yes. Taratibu hivyo, naam. Okay, sawa. Okay, sawa. Sasa tuna kijana mmoja, huyu kiukweli bila uchawi, kusingekuwa kuna uchawi, Diamond, Alikiba, Mario, Harmonize ni unawaweka pembeni. Alafu huyu kijana anashika usukani. Hebu mpelekee mic, sitaki kuongea sana.
Inakuwaje? Bwana umepoa sana. Mambo vipi? Mimi naitwa Voice au vipi? Natokea hapa Downtown. Leo mwenye kufurahi au vipi? Nahitaji tuone tuimbe wote tufurahi. Tuanze tulije.
Tazama ramani utaona nchi nzuri nzuri yenye mabonde na milima inaitwa Tanzania. Twende sasa hapo hapo hapo. Safi DJ Ngana, safi. Watoto wana enjoy, walimu inabidi wao wabunifu. Twende na trendi. Kila siku nyimbo hizo hizo ki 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 ki. Ndio maana watu hawafaulu. Mimi nimesoma English medium, sijui kwa nyinyi mliosoma serikalini. I don't yaani nitaka kusema hivi, sijui nyinyi uelewa wenu ulikuwaje kwa Kiingereza sasa, lakini hiyo muibadilishe tu wasome. Ndugu zanguni, show ndio kwanza inaanza na ninaona kuna mheshimiwa hapa mmoja mgeni. Mheshimiwa, habari za jioni.
Salama za kwako.
Unaitwa Mr. nani?
Mimi naitwa Dickson Chinunje.
Ulianza vizuri na Dickson Chinuchele pale, tukaendana. Asante, hatimaye nimepata wa kufanana naye. Shangazi yangu mmoja alisilimu, ikawa kila kitu sasa anataka waonyeshe watu kama yeye ni Muislamu. Utasikia shangazi, shikamoo. Marahaba baba, alhamdulillah, nashukuru Mungu. Asante sana. Kwanza mimi nipende kuwapongeza kwa nyinyi kuwepo hapa mpaka muda huu. Kiukweli tunaendelea na sisi kufarijika kuona kwamba watu wamekuja kutu support. Na mimi ningekuwa na furaha. Tupate moyo kwamba watu wanapenda sanaa zetu ambazo tumekuwa tukizifanya. Sasa kwa makofi mengi sana, kwa makofi mengi sana, naomba nimlete hapa MC wa taifa, MC nambari uno, MC Pilipili aka Washa Washa. Yes. Yeah. Wewe. Aha. One. Unafanyaje? Unasemaje? Haya sasa. We. Hiyo. Asante sana. Asante sana DJ, asante sana DJ. DJ asante sana. Kaka yangu yeye anajuaga staili hii. Miaka nenda, miaka rudi. Asante sana DJ.
Yeah. Aise. Jamani, tunaanza na Mbukwenyi mia nyinyi. Mambo vipi Dodoma? Mko poa? Bado si yeah. Tunaongelea hivi. Jamani, mambo vipi? Namna tumekutana siku ya leo. Yaani kuna connection fulani. Bibi harusi wangu wa kwanza anaanza mambo ya UMC. Yule pale. Bibi harusi mwangu, can you stand up? There, really? Oh my God. Leo tupige makofi. Ila yeye hakuwaga hivi. Hata mimi sikuwaga hivi. Wewe, ngii safi salama, tupige makofi tena. Yeah. Ukimwangalia unaweza kujua ni pacha wake na Efransia. Efransia sasa itabidi ulipie vitu viwili. Inabidi kama hapa tumpige makofi jamani Efransia. Huyo leo tunajivunia Dodoma. Kuna vipa Dodoma. Unajua bodaboda ukitokeza ile bodaboda mkiangalia na machoni na bodaboda huwa wana tabia kuwasha. Lakini bodaboda ukionaga Efransia anatulia kwanza. Tulia kwanza pia ananipakuasia. Lakini nimefurahi sana jamani kwa kila mmoja ambaye amekuja hapa. That's very nice. Sema tujipige makofi. Alafu geukie jirani yako mwambie hongera kwa kupendeza. Mwambie umependeza. Hebu sijasikia, mwambie hongera kwa kupendeza. Mwambie umependeza kama huna madeni. Watu wanapenda kama hawana madeni. Wakati kuna watu wamependeza hapa na unajua kabisa hawajatoa rejesho. Lakini wametoka vizuri kabisa. Bwana Dickson. Sasa ukiwa mweusi, alafu upate tena na mke mweusi, unazaa tairi ya gani? This is very nice bwana. Sasa wako vizuri na mimi nimefurahi. Wako watu Nao asio sababu mimi nikitoka hapa ni mistari michache tu nilikuwa naiona kiendege. Umeona imebaki. Sasa kipiga kuna mtu anaibonyeza, hebu bonyeza tena. Umeona? Huyo ameaga kabisa, nenda kazini, ndio kazi yake. Hebu bonyeza tena kabisa. Bonyeza tena. Unaona? Ah, hapo unajua unaweza kumwangalia ni kaka na heshima zake. Brother, ndio wewe au mashamba? Hebu bonyeza tena. Bwana ni yupi? Unafanya kwa miguu au? Hebu bonyeza. Bro. Jamani, naweza kumchukulia hatua hapo kalipa VIP. Bro, ni wewe kwa heshima ni wewe au hebu bonyeza tena. Ah, brother ni wewe. Brother ni wewe. Ah, naomba unisamehe. Sio yeye. Sasa hatari, ni safi. Mimi nalikumbusha nyumbani kabisa. Bwana mimi unajua shule ya msingi nimesoma Kindege. Kiwanja cha ndege on that time hapo. Yaani ile shule ya msingi kabisa. Mnaingia watu wanauza ubuyu. Enzi za visheti. Sasa zile shule zetu zile mnasoma, siku mnafurahia sana ni siku ambapo kuna mazingaombwe. Achana zile shule zingine zile ambazo wenzetu wakitoka wanaenda trip. Oh my gosh, really? Oh my gosh, hata kuuliza katuni gani unampenda? Spider-Man. Oh my gosh, unajua kabisa shule gani anasoma? Spider-Man. Hata sisi wa Kindege ilikuwa unapenda katuni gani? Kipepe. Wakati kipindi hicho unabidi utoroke ufuate mpenzi. Mimi zamani sijui ilikuwaje. Yaani mpenzi unakaa, unalala, haulali, hautulii, unafanya kazi haziendi, unatoroka, ukipewa kazi unaimaliza kwa haraka, ufate ukamwone mpenzi. Sasa hivi tumekuwa huru, watu na wapenzi wenyewe hamna. Hata kipindi hicho mimi na mtoto mmoja mzuri, mtoto mrembo, kipindi hicho hatujui kama mapenzi yanahusiana na hela. Ila pamoja kujua ni wakubwa. Lakini mimi kipindi hicho ukimuona tu mtoto hivi, yaani akipita pale, wewe roho yako kwatu. Kipindi hicho simu hamna, ndugu zangu. Hapo unategemea mawe. Hapo unaenda mtoto yuko kwenye nyumba, unabidi urushe kwanza jiwe kwenye bati. Hapo mshakubaliana kwamba jiwe likitoa tukisikia kwamba unajua ni mimi. Kipindi hicho Mr. Blue, Bison, Baby, oh my God. Na nyimbo za Bison Baby zinapigwa sana kwenye AFM. Sasa Mr. Blue kipindi hicho unajua Mr. Blue alianzisha zile unakaa hivi ulikuwa unamwangalia mtoto, kuna namna unajifunza. Afu mimi sikuwa siwezaje, sijui ni ugongo. Kuna namna yaani sikuwa yaani ukikaa hivyo kama sanamu ya Michelin sijui. Lakini ilikuwa kuna watu walikuwa yes kabisa baby. Kipindi hicho Mr. Blue hawezi kuvunja biskuti. Hata ukifika ukirusha jiwe, mimi nikirusha jiwe namsikilizia pale usawa wa mlango. Ng'ata lips. Alafu unatulia tena, unang'ata lips unatulia. Alafu tena unafungua mlango pap. Yeah. Hapo unajua ukishaanza kufanya hivi automatically huwezi ukafanya hivi ukajiachia alafu kikaja kigogo kichwani. Lazima kije Kiingereza. Huwezi kukaza eti. Alafu mtoto akafungua mlango Mbukweni. Ah, wewe Mbukweni vipi bwana unatukata? Yaani unatangaza your baby. Oh my God, unajua Kiingereza yaani ukiwa in love lazima Kiingereza kidogo. Ile well baby basi anatokea pale mnaonana nini, piga piga story kidogo na unapotea. Sasa siku moja mimi sijajua. Kumbe ile scenario ile mama keshaisoma. Mama yake keshaijua kwamba jiwe likirushwa wao kuna kijana anakuja. Mimi sijui. Nimefika zangu pale vizuri, jiwe likarusha.
Leo kama nakuja ile baba kama nafunguliwa mama mzazi. Unajua ndio muda sasa ile mtu ile kabisa ile huwezi kukata ghafla. Sio ile nilipofungua nikatulia kwa hiyo. Alipofungua hivi tukawa tunaangalia mimi mdomo ndo kama vile imewekwa ile stop iko. Ambia hiyo ndo nini? Nikamwambia nakumbuka nyama. Unakumbuka kula nyama. Basi kindege ilikuwa hivyo, lakini leo nafurahi kwa sababu kuna wengine pia ambao nimesoma nao Dodoma Sekondari, ambao Dodoma Sekondari nilifaulu katika namna ambayo hata mimi mwenyewe sikujua ilikuwa hivyo. Kwa sababu hali ilikuwa tete, serious. Mimi kwanza nasoma mara nikatoka Dodoma Sekondari nikaenda Ipagala. I mean nikatoka Kindege nikaenda Ipagala kumalizia la sita na la saba. Sasa kipindi hicho namtegemea rafiki yangu mmoja ana akili sana. Huyo jamaa alikuwa genius. Alikuwa anaitwa Alpha. Was a very good friend of me. Ila mimi connection ilikuwa inalinganisha akili zake. Jamani kwa vizuri huyo, unajua wale watu ambao hata darasani anachagua kwa kukaa. Yaani akiingia darasani anaweza akakaa kulia ama akakaa kushoto. Kwa sababu yuko yeye na akili zake. Ila mimi tukiruhusiwa kwenda huwaga nakaa atakapokaa yeye. Maana niko mimi, akili zangu anazo yeye. Sasa tunaenda, kumbe mwalimu kasema nishtukia. Tumeenda na kwambia tunaingia darasani, papa jamaa kakaa upande wa huku, tunamfuata. Anakaa hapa na mimi hapa. Na unajua ukiwa unajiandaa kuigilizia, huwezi ukaanza mtihani mpaka unayemwigilizia aanze. Akipiga mstari na mimi nikapiga. Mwalimu akaanza kutuangalia, unajua baada ya kutuangalia, hamna watu tulikuwa tuna akili za kuzuga kama sisi tuliokuwa wajinga. Tulikuwa na akili zingine. Mwalimu akiniangalia, tunaanza kuangalia huko. Natulia, anza mstari mwingine na mimi nikapiga, nikasikia kama umeanza. Mwalimu akaja, alafu mwalimu akamfuata mwenye akili. Haya, wewe Alfa, amia kule dirishani. Bwana mwalimu ana nini naye? Akasimama tu na mimi nikasimama. Pilipili unaenda wapi? Nikasema tunahamia dirishani. Akaenda na wewe vipi? Nikamwambia mwalimu na asma. Nataka ni upepo. Tukafika mpaka dirishani, tunakaa paka. Akaja Alfa rudi. Kaambia kwa nini? Natafuta sababu ya kurudi kule sina. Ikabidi nikae pale pale. Sasa nikawa nafanya mtihani kwa kuangalia yule jamaa anafanyeje. Unajua mimi nilikuwa napata stress hapo. Maana yeye anafanya mtihani, anashuka ghafla anaanza kupiga pa pa pa. I need paper, paper, na wewe hata ndio unao hujafika katikati. Unajua unaona anapiga moja, yeye anakuwa anapiga mtihani, kila ukiangalia juu hivi kuna vitu vina flow. Unajua ile, yaani kila kiangalia juu anapiga piga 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 piga, alafu akiangalia juu inaanza kuja okay, sasa tano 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 tano. Nikajua juu tutakuwa na majibu. Sasa mimi kila nikikaa hivi, kila nikiangalia juu naona simboli. Nikarudi. Nikiangalia juu hivi naona simboli. Mpaka sasa nikaanza kuona makosa ya mafundi, kuna sema hawajapaka rangi. Jamani, Pilipili Show ni show ya watu na imekuja Dodoma, na mimi niko hapa nataka leo tucheke, tufurahi, tuenjoy kweli kweli. Au sio? Kama tujipigie makofi kwanza wote.
Napiga makofi alafu namuita Lina. Kwa sababu hii tunarekodi wale ni kipindi pia cha TV. Itakuwa kama natokea huku. Kaka Moshi bonyeza. Asante. Jamani, kaka ngoja hiyo tuikate. Sema wanawake wana huruma jamani. Yaani baby is walking. Kumbe anabonyeza tu hivi. Hebu bonyeza tena, ngoja. Bonyeza tena. Jamaa tena na majaribu huyu. Kanisani kipigwa chini wala maana unaona haleluya. Inanichanganya hivi. Asante sana. Naomba moja kwa moja tupige makofi yetu mawili tumlete Malkia ambaye anaweza vizuri sana comedy. That's a lady, Shizi. Lina.
DJ kamata, DJ kamata. Hivi unajua hao waimba singeli, yani kuimba singeli ni kama freestyle fulani. Yaani chochote kinachokuijia kichwani. Oya baba, mbona umeniangalia sana? Dada, mbona unakunywa juisi sana? Wewe kaka umevaa Nike kofia. Yaani kinachokujia kichwani unaimba. Lakini kuna mtu ananiambia huko, nasikia sauti anasema, hebu nenda studio ukajaribu. Vile vile serikali imejizima data. Inajifanya kwamba wavuta bangi haiwaoni. Haiwezekani mtu anakuimbia kudade nakupenda wewe na huyo bwana wako. Sasa hizi ijafikia kipindi sasa kuna deki na kuoa nawe na hiyo serikali yako. Hii ni bangi. Sijawasalimia. Good evening. Good evening. I'm Lina. Ila ukiachana kwamba mimi naitwa Lina, mimi ni mwenyeji wa Bukoba. And the actions they do talk more than words. MC Pilipili. MC Pilipili uko wapi? Kuna maokoto yako hapa. Huyo ndio mwaya. Kuna maokoto yako hebu shika shika. Nimesema action they do speak more than words. Na vile vile ni mchepuko wa Majaliwa kama alivyowaambia. Sasa ona dada umecheka. Unajua ni Majaliwa gani? Majaliwa yule aliyeokoa ndege ya Precious. Ila ili serikali kunikomoa, serikali imeamua inikomoe, imempeleka kuondoa. Sijui ataenda kuokoa vindege, maana walami kwa kukaanga vindege hawajambo. Ila even in normal life, mwaya hata kama ana unakuwa proud. Ushawahi kuhudhuria msiba wa haya? In case kuna issue yoyote inamhusu mfiwa, matajiri wenzake watajichanga. Njoo kwenye misiba ya Kigogo. Advertise kwanza, unaombwa. Wewe ni mfiwa unaombwa. Yaani mfiwa unalia kwa uchungu. Jamani, baba fulani, mbona umeniacha? Nasikia ndugu yao anakuja. Jamani, dada, mimi nilikuja na nauli ya kuitia. Naomba unisaidie nauli ya kurudia. Hivi kwani utapata uchungu wa kulia tena hapo? Au utaanza kuwaza nauli naipataje? Guys, tuwe ni serious. Sasa kwenye maisha, talking about life kabisa, sasa hivi maisha ni magumu. Kiasi kwamba hata beseni la kumwogesha mtoto imepanda bei. Sasa wewe jifanye unajimaaba unazazaa huko. Hata wanawake wachanga wamegairi kuwaosha wanaume zao kwenye mabeseni, wanawapiga passport size. Na ili kubana matumizi hawatumii sabuni za kuogea, wanatumia sabuni za unga. Yaani wanawafua kabisa ili watakate. Mpaka hadi sumu na sigara, yaani vitu ambavyo vinatuua vimepanda bei. In short, hata kufa kunahitaji pesa. Halo. Kitafute kifo, lakini utakipatia pesa kwanza.
Ubaba wa miaka yetu sisi ajijijiji. Hey, kuna watu wanamwangalia kwa heshima kabisa. Kama kakaangu namheshimu vizuri, anaitwa Diki. Ila ukiambiwa anatungaga nyimbo kama za Diamond akiwa na mtoto wake huwezi amini. Ajijijijijiji. Baba zetu wa kipindi hicho walikuwa ni wakavu. Hivi unakumbuka ni jambo lilivyokuwa? Ukisikia brrrr amekuja papa papa kila kitu vizuri. Sasa shughuli ilikuwa TV. Hamna kuangalia TV mpaka mida saa 2:02. Kipindi hicho taarifa ya habari ni ITV. Na ukiona umeshaanza kuzeeka, ukiona unaanza kufuatilia taarifa ya habari ya ITV, ujue tayari. Yaani unaona mtu yuko TBC, amisha amisha amisha. Wewe weka ITV, ni ndio habari za uhakika. Ndio zile zile, rudi ITV. Sasa ilikuwa sisi kwanza kila unajua TV za kichogo zile. TV ya kichogo afu imefunikwa kitambaa, vile vitambaa vya kufuma. Unajua wale mama walikuwa wanafuma. Wanafuma, unakumbuka vile za vitambaa vile kitambaa au shuka limefungwa limeandikwa Coca-Cola. Tunalala. Yaani unalala hapo unaona umekata kiu. Maana mama kafuma ile Coca-Cola wewe. Sasa vitambaa vile vya kufuma ndio TV inafunikiwa. Hivi mnakumbuka hizo? Hizi za Channel 10. TBC haiti TBC. Ilikuwa inaitwaje ile? TVT. Yaani sasa zilikuwa kitambaa cha kufunika video, sio TV, video. Kinatakiwa kuwepo video ya kichoko kikubwa kuliko cha kwako. TV imekaa hivi. Unajua imefunikwa kile kitambaa muda mrefu mpaka taarifa ya habari ikianza, yule dada anaanza kusoma taarifa ya habari hawaoni, inabidi asogee mbele. Sasa akiingia hapo baba akute mlikuwa mnaangalia TV afu mkazima ghafla. Unajua hiyo akizima ghafla kila mtu anakaa kwenye stendi yake, yaani huyu mwingine anakaa hivi. Huyu mwingine anataka kutafuta daftari anajifanya anasoma. Huo ndio muda wao unaweza kujifanya unafaa usafi. Alafu baba alikuwa anaingia na technique. Anajua TV iliwashwa. Anaenda taratibu. Anaelekea kwenye kichogo. Anagusa TV. Kama unaikumbuka sasa, hi. Akigusa TV ndio unasikia haya. Na huo ndio muda. Huo yaani unamwambia mwingine unajikuta umejitaja. Ni mimi hapa. Maana baba alikuwa anakaza, hata akikaa yeye anaangalia. Sasa muda huo wewe ile bwawa samaki kifingienele. Unakumbuka ile mchezo wa tausi na mganga ka Manzila. Mnakumbuka? Hebu tuone. Haya, katika mchezo wa tausi na mganga ka Manzila. Lala salama ma. Bo, imeni tu. Unaona kuna mtu wa heshima ukiambiwa nyimbo anaimba vizuri unaweza nini? Bibi harusi wako ilikuwa hebu ka Manzila wa
Lala salama.
ma. Mama akaamua ilikuwa tani. Sasa ile taarifa habari inaanza na muda huo ile tamthilia ya Tausi inaanza. Ai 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 ai. Unajua wewe ulikuwa hatari. Unapambana na baba yako sio mchezo. Baba amekuja, ameweka taarifa habari. Hata unajua ile baba anaiangalia. Anaangalia, ghafla anaanza kwenda hivi. Ile taarifa habari inaendelea. Anaendelea. Ghafla anaanza kusinzia, unasikia? Anasinzia kabisa. Unaenda kuchukua remote. Unanyata, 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 unachukua remote. Remote ukibadilisha tu channel. Unasikia anaanza kufungua jicho moja. Nani huyo? Tunarudi ITV. Hatari sana. Lakini kuna watu ambao wametuonyesha love sana mpaka tunafanya tukio hili, na tunajua kwamba tutaendelea kukutanika mara nyingi AFM, please. Yeah, wafanyakazi wa radio hao. AFM. And yeah, this is Mr. Bowery. Huyu, can you say hello to yeah?
Hello, everyone.
Yeah? Mwenyewe umechanganyikiwa. Yaani ile yaani unaona kama wewe Kiingereza chako ulikuwa umalizi hapa. Can you say again? Come again?
Hello, everyone.
Umetoka na BBC. Okay, Mr. Bowery, toka AFM, naomba tuwapigie makofi. Wow. Lakini tunawashukuru sana pia Kazi Moto Mapikipiki ambao wamefanya kazi nzuri sana, Kazi Moto Mapikipiki, that's very nice. Lakini pia Dodoma City Mall, safi sana, wamenipa shati hii. Shati hii ni 50,000. Shati tu na bado nimefunika funika. Basi nikija nionyeshe. Sema unajua ile kitu na kidogo bei ya juu, lakini watu hawajui. Wanafikiri labda ni shati langu la shule. Ni 50,000. Inaniuma sana, mimi niache lebo sasa. Lakini Dodoma City Mall ya wametisha kweli kweli, that's very nice. Lakini pia BM and Printing, BM Printing, mkurugenzi, can you stand up mkurugenzi? Ah, BM, mbona tupige makofi? Ni BM. Huyu ni mfanyakazi mwenzako au tuache? Eh? Tusonge? Ni unamkana? Yaani ni yeye ni rafiki yako. Ah, niseme au mnajuta kuniambia? Kama tuwapiga makofi pia. Asante sana. Bado wako wengi sana kwa Manyunyu TV, Sports Ngasa na wengine wengi sana ambao wamefanya love imekuwa kubwa sana. Na leo utacheka mpaka tuone. Sasa this time nataka twende mpaka Mwanza. Alafu Mwanza kule tupate kijana mmoja ambaye ana kipaji cha ajabu na yuko vizuri, and I know that for sure you will like him, Mr. Mzee wa Safi Safi.
Mpenzi wangu hani, simuoni tafrani, namuita hani haonekani.
Piga makofi. Mzee. Jamani, naomba mcheke. Mna mawazo gani? Au arudie tena, naomba mcheke. Okay. Nini amani? Ndio. Sawa, basi.
Jamani, hivi Bongo ni nchi? Kwa maana Zuchu ameimba vizuri, anamuita mpenzi wake hani. Lakini Bongo ukisikia nyimbo automatically unapandisha tu maruani. Bwana wana Dodoma, mambo vipi? Mambo vipi? Mko poa? I hope mko poa na mmepoa kabisa, au sio? Sasa mimi na imani sisi wote hapa tuna wazazi. Na wazazi kiukweli mimi nawapenda sana wazazi. Kwa sababu wazazi wetu wanafanya kila kitu ili tusije tukaharibikiwa, au sio? Wanatutunzia vitu mbalimbali, wanatutunzia siri, wanatutunzia pesa, wanatutunzia vitu mbalimbali. Hivi imagine ingekuwaje kama sehemu zako za siri ingekuwa anakutunzia mzazi wako? Yaani wewe sehemu zako za siri anakutunzia mzazi wako, alafu imagine umepata kipengele, ni lugha gani unatumia kumwambia mzazi wako akuachie sehemu yako ule ukaitumie? Kwa sasa kiume ina shida, Unamfuata mzee, unaongea naye man to man, unajua man to man, Unamwambia sasa mzee, mimi nimepata kipengele, kwa hiyo njoo hiyo kitu. Sasa hii inakuja kwa wale ambao wanaishi na single parent. Sasa Na kutokana na hilo kuna vijana wamejiajiri. Hivi unawajua wale washikaji ambao wanaendesha familia zao na hela ya kubeti? Yaani mshikaji yeye bila kubeti atoboi yani. Unamkuta amejipinda ndani. Ukirudi nyumbani watoto wanafanya homework. Unajikuta unawakatia chizi. Ukienda zako kazini, mtoto anajua baba kaenda kazini, kumbe baba kaenda kubeti. Kiukweli kamari ni mchezo mbaya. Licha ya maumivu ya kupoteza hela, ila kamari inaweza ikakudhalilisha. Mimi nakumbuka kuna kipindi nimemaliza chuo, nilikuwa sinaga harakati, sina michongo, niko street tunazurura. Sasa ili kupata maokoto, ikanibidi nijiunge katika mchezo wa kamari. Sasa kuna siku nilikuwa nimeingia chaka la mamba. Nimejikuta nimeenda kucheza kamari na washikaji fulani hivi wanagusa kichizi. Ilikuwa ni kamari ya vocha vocha, Unaweka vocha, unakula vocha. Wenyewe waliweka Airtel. Mimi nikaweka Tigo fresh. Tumepiga moja, tumepiga moja, tumepiga kamari. Jamani najua kichizi, nikaipiga vocha yangu. Nikasema sio kesi. Yaani haikuniuma ile vocha ilipoliwa. Shida ilikuwa ni wale waliouona ule mchezo kufikisha taarifa kwa ambao hawakuona. Nilikuwa zangu nimekaa zangu kibarazani, tunajua ukiwa una michongo afu umeshapigwa na kamari. Nimekaa zangu kibarazani na panga sheria kama komi. Nikasikia washikaji wanapita wanazungumza. Aisee, umeona yule jamaa? Hii dunia hii, wewe acha tu. Kaliwa tingo yule. Oh jamani, mmekuja kucheka, mmekuja kufurahi na of course tupo hapa kwa ajili ya kufurahi. Mimi na imani kabisa serikali yangu, kwanza naikubali sana serikali yangu kwa sababu serikali ya Tanzania ina maono na inafanya mambo mazuri. Just imagine sasa hivi serikali imehamia Dodoma, ndio kitovu cha nchi yetu, au sio? Kwanza nipende kuipongeza serikali yangu. Makofi kwa mama jamani. Naomba nisikie makofi kwa mama. Kwa sababu gani nimeisifia serikali? Wameongeza mishahara na mimi nikipiga mahesabu, baba yangu alikuwa ni mfanyakazi wa serikali, alikuwa ni mwalimu anafundisha la kwanza mpaka la saba. Sasa hakuna kipindi kilichokuwa kizuri kama wiki ya kwanza baba yangu akichukua mshahara. Hiyo wiki ilikuwa ni nzuri kula kuku tu, ni kujiachia kama unajihisi yes, hapa niko na baba. Wiki ya pili naanza kula product za kuku, mayai mayai. Balaa inaanza wiki ya tatu. Hapo mnaanza kula chakula cha kuku, mahindi, choroko. Kimeme ni wiki ya nne, kwa sababu mimi na baba na familia wote tunakuwa kuku, ni kuzurura tu, hatuna hela, zimeshaisha. Nimekuja kugundua kwamba sisi Wabongo tuko tofauti kidogo na wenzetu, au sio? Kwa sababu gani? Yaani mbongo kwenye let's say kwenye swala zima la mapenzi, ukipata bahati ya kudeti na mdada wa kutoka nje kama mzungu, shukuru Mungu kwa sababu wenyewe wakoko wamenyoka, au sio? Kwa mfano anaweza akawa hana ameandika right kabisa, yani anayo kuficha ficha, hata status zao unakuta ameandika I love you Brian, kamtaja jina. Without you Brian I can't live, kamtaja jina. Njoo Bongo leo. Picha inaanza mdada wa kibongo, kaandika kitu hichi. Jamani, kaandika kitu hichi. Itikieni, kaandika kitu hichi. Kuna mtoto wa mama mkwe nampenda Jomoni. Hapo ameshakuwa ndege watano kwa jua hili. Kila mtoto wa mama mkwe akisoma anajua yes mimi. Na mwingine akisoma anajua yes mimi huyo. Na wavuta na warudisha. Tuachane na wale watoto ambao wanapanda basi la njano. Nataka niwalete Uswahilini. Watoto wa Kiswahili, umeona? Mimi nimetokea Uswahilini. Twendeni mbele turudi nyuma jamani, Uswahilini kuna raha yake. Mimi kuna siku ilikuwa Jumapili, nilikuwa sijaenda kazini, nimekaa zangu pale kibarazani nimepoa. Sasa nikasikia nyuma ya nyumba kama vile kuna wanawake wawili wanagombana, wanazozana zozana. Nikasema ni kitu gani hichi? Lakini sikuwaza. Kidogo akapita mama Sara, jirani yangu chumba cha pili, akapita Si hataki tu mke wangu naye akapita akaingia kwenye chumba chake. Sasa mke wangu alipoingia ndani akaplay wimbo. Umesikia? Mke wangu alipoingia akaplay wimbo. Sasa mke wangu alipoplay ile nyimbo, nikasikia Mama Sara naye akaanza kujiongelesha na simu jirani. Nikasikia sema, ana mume basi pale, shoga yangu. Mwanaume mwenyewe kumenguma mikazo kama gunia, amekonda huyo kama vile anabisha misumari.
Yeah, that's very nice. Leo tuna good time na kama nilivyowaambia kwamba Pilipili Show ni show yetu, of course ni show ya Dodoma na ni show ya Dodoma kwa sababu imetakwa na watu, lakini pia ni show ambayo itakuwa inakusanya vipaji kutoka mikoa tofauti tofauti, lakini pia na mingine ya hapa hapa kwetu kutoka wilaya tofauti tofauti, ili tuweze kuhakikisha kwamba vijana wetu pia wanafikia level fulani nzuri, au sio? Naomba tupige makofi tena mengine mengi sana. Kwa hiyo ile time tukawa tunaianza karibu kila mwezi, na the good news ni kwamba MC Pilipili anarudi Dodoma. Oh, tupige makofi. Ya, tunarudi Dodoma sasa hivi. Ya, narudi Dodoma, kwa nitakuwepo Dodoma, na nafikiri mimi sura yangu bado ile ile, sio? Toka tumekuwepo kipindi hicho, jamani, sura imebadilika. Kwa nini wewe sura imebadilika? Maana watu unaona unawaheshimu hivi kuwa na sura mbili. Wewe ukitaka kujua mtu ana sura mbili, awe anakula mua. Yaani wewe mua vile kwenye ile yaani wewe ule ndio muda hii mdomo unakuja juu, yaani macho yanasogea kwenye pua. Watu wanakula mua jiangalia kwenye kidevu. Yaani pale kwenye kuna namna yaani mua hapo anashughulikia mfupa. Mfupa ile hapo ukimaliza kula nyama, unajua ukimaliza kula nyama kuna ile. Unajua unatoa nyama bila kuingiza kidole, unajua. Unaweza kujua mtu anacheza zile ya nini hivi. Ile baba yake mtu anaenda hivi, unaweza kujua amepata degedege. Ile macho Nasikia hizo nyimbo bwana kwenye The Finest. Safi sana. Nimefurahi sana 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 kuweza kuwa hapa. Na I hope kwamba tutakuwa na good time. Sasa nataka sasa hivi niweze kumleta kijana mmoja ambaye na yeye pia ana uwezo mzuri. Amejipanga safi. Na yuko vizuri na amejipanga. Kuanzia huko ameanza. Naomba akiwa anakuja jiandae kucheka. Unajua kuna wengine anaweza, hebu nione kama atachekesha. Huyu ndio huyu, yaani huyu anachekesha nini? Serious. Ngoja. Stand up. Makofi, makofi, makofi. Makofi, makofi. Unaona, yaani kila mtu ana namna akili yake inamuongoza.
Lakini wanachamba kwa njia ya mahubiri. Wapo sokoni, mtaani, nakuta wapo na spika. Unakuta mtu amesimama anahubiri, achani anahubiri. Yesu ndiyo njia ya kweli na uzima. Pasipo Yesu huna paradiso. Pasipo Yesu huna mbingu ya kwenda. Sasa unapokuja kujua kuwa ni wachambaji, katiza fiskali, umepiga moka, umepiga wigi, umepiga na kamkoba. Hapo ndipo utakapokuja kujua kuwa ni mchambaji, ni mhubiri. Yesu ndiye njia ya kweli na uzima. Piskali na katiza. Pasipo yeye huna pa kwenda. Hilo wigi kwa Yesu sio kitu. Hiyo moka kwa Yesu sio kitu. Sasa shida inakuja pale unapovunga usiku unaendelea kutembea. Hicho kipoti sio mahala pake. Kipoti chenyewe hakina hela. Kwa Yesu huna pa kuingia. Hao wanaitwa wachambaji wanaochamba kwa njia ya nini? Wanaochamba kwa njia ya mahubiri. Niwafahamishe kitu kimoja kwamba sasa hivi kila mtu ni msanii. Hakuna mtu hapa ambaye sio msanii. Usanii ule wa zamani sasa hivi haupo. Ule usanii wa kwamba Maria ukiniacha nitaumia, Maria ukiniacha ndani, huo usanii haupo. Nataka niwaaminishe kwamba kila mtu ni msanii. Hebu tuseme SHU, twende SH SH. Hilo ni neno linalounganishwa na herufi tatu ambalo ukilitamka kwa pamoja unapata neno shu. Mama huwezi kusema shu. Hiyo ni mara moja, ukirudia mara mbili huo ni wimbo. Mmenipata mpaka hapo bado? Hebu twende shu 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 shu, sio wimbo. Shu shu, sio wimbo huo. Kingine ni kwamba kila mtu ana sekta yake. Wewe unaweza ukawa dokta wa mifugo, mwenzako akawa dokta hospitalini. Wote ni dokta, lakini sekta tofauti. Baraka Mpenja ni mtangazaji, George Marato ni mtangazaji, lakini sekta ya utangazaji wa George Marato huwezi ukaileta kwenye sekta ya utangazaji mpira ya Baraka Mpenja, kwa sababu mpira una dakika 90. Dakika 90 zitajidabu zitakuwa dakika 180, kwa sababu itakuwa ni anachukua Shomari Kapombe anatumbukiza ndani kule, kipenga kinapulizwa inakuwa ni faulu, mpaka mpira unaisha, unakuja kujikuta ni dakika ngapi? 180. Nilikuwa naona nani Dodoma ni sehemu ya kawaida, lakini Dodoma napo bana kuna mambo. Jana nimefika cha kwanza tu nimepigwa chokoleti ya maana, na chokoleti nimejichanganya mwenyewe. Nimetoa 1000 nimenunua maji ya 500, nikawa nimepewa chenji shilingi ngapi? 500. Ile 500 nikaishika. Baadaye nikaona kwamba ni mbaya, ikabidi nifanyeje? Nirudishie mwenye nayo. Hapo ndo nilipojichanganya. Nikashika nikamrudishia mwenye nayo. Mwenye nayo akashika, baadaye akanibadilishia akanipa nzima. Nilikuwa nimeifanyaje? Nimeipokea. Kwa hiyo nikaondoka, nilikuwa najiamini kwamba pesa ninafanya nini? Ninayo. Ila kilichonikuta sasa, cheki hapa. Ilikuwa kama nimeujiza. Nikabaki najiuliza kulikoni. Mambo vipi? Imepoa sana. Mambo vipi? Mambo vipi? Blaza, mambo vipi? Wanaume mpo? Wanaume mpo? Wanaume tunaochagua kazi mikono hivi. Tunaochagua kazi. Hakuna Na kutega. Wanaume ambao mpo tayari kuvua na kutega, naomba mikono. Hakuna hata mmoja. Asanteni.
Kaka wa Moshi amepiga hivyo hivyo, lakini hana uchaguzi. Amepiga. Maana kaka alieleza wanaume mpo, wanaume wanamwangalia. Sasa tuonaje? Wanaume nyanyua mikono juu. Mimi nilipewa na mikono juu vipi? Lakini amefanya vizuri. Naomba tupige makofi jamani kwa center. Leo unajua ni day one ya inaenda vizuri honestly. Au sio? Jamani sina enjoy. Sina good time. Yeah, unajua hivi ni tunapoanza na leo kila mmoja ambaye amepiga hatua leo akafika. Amefanya jambo kubwa. Amefanya jambo zuri kwa sababu tumekuja kukianzisha kitu kikubwa kwa ajili ya mkoa wetu. Au sio? Sasa hebu naomba mpe mkono mwenzako, mwambie hongera sana. Safi sana, safi sana. Hata dada Francia ametoka Dar. Ametoka Dar es Salaam kwa sababu hiyo. Dada Francia. Dada Francia. Sasa rafiki yangu anataka kugeuka kumwangalia na kumwangalia mkewe. Yule si mambo naona mazito tunapata tabu yule. Unajua hapo kwenye gari mko na wife. Hapo mzigo mkali jamani. Yaani kila kiwangalia. Unashikia kidogo. Hata usiombea kwa kuangalia tu hamna. Mimi bado naangalia maembe, maembe vipi bwana? Francia. Ai. Francia kwa sababu ya rangi na wigi.
Gift, unarudia na kazi yetu. Ametoka Kongwa, ukienda huyo bibi yake analo jina la ukweli. Huku kwenye Instagram anaweza akaandika mimi ni Chloe au Jane. Sasa anaenda kule. Yaani ile Chloe, unaona ni refu Chloe. Sasa yeye akisema mzaka mchele kwa kifupi tayari. Kifupi chake sasa. Yaani bibi anataka ile neno Chloe. Huyo bibi yake Gift aliita kwa kifupi, ndio unakuta ndio kirefu. Mwenye kulo. Sasa tunamkali bwana, bado tunaendelea leo. Natamani sana tuweze kuenjoy na kufurahi. Guys, mimi kila mmoja ambaye amefika hapa amefanya kitu kikubwa sana. Umeona? Kwa sababu comedy is my life na nyinyi wenyewe mnajua kwamba mmeniinua hapa hapa Dodoma, nimesimama vizuri. Kwa kila mmoja aliyepiga hatua leo amefanya kitu kikubwa sana. Manyunyu yule pale. Nisema nini? Umekaa pazuri Manyunyu. Manyunyu bwana. Ndio makofi bwana Manyunyu. Iko vizuri. Safi bwana Manyunyu, nashukuru sana. Kama nilivyosema ni Wael Fashion wametupa love ya kutosha kabisa. Asante sana ni Wael Fashion, thank you very much. Lakini pia tunashukuru BAKITA. Jamani, hilo ni baraza la sanaa ndugu zangu. Hii baraza la sanaa limefanya kazi kubwa sana. Lakini pia hata halmashauri ya jiji taarifa hizo wanazo, serikali yenyewe taarifa wanazo. Maana kuna wafanyakazi wengine wa serikali wapo hapa. Watu unaona hatari, kumbe wafanyakazi wa serikali. Kama wewe Masu ni DJ tu wewe. Tueleze wazi. Sawa, wako vizuri. Bado tunaendelea kuenjoy sana na vizuri sana hii Pilipili Show, na sasa hivi sasa nimeshasahau mtu anayefuata. Kwa hiyo najiongelesha, najaribu kuvuta inashindikana. Unaona? Yaani endelea mambo ya Masu, kuna mambo ambayo yananichanganya, unajua hela zikiingia, kuna hali kwanza yaani kuna mambo rejesho nini na sasa hapa sasa nafuata nani? Sasa na mimi nitakata, tauliza afu tutaendelea tukuheshimu. Sawa. MC Willy. Msichukulie hivyo, hii hali inatokea. Kwa sababu kuna hela na pombe. Unajua kuna mtu ni mpole hivi, ila akilewa ushauri wa DP World anao. Mambo ya bandari anaongea yote. Akiwa amelewa ni K-Vibes zinaongea. Unasikia bandari, ukiacha bandari joko Kongo, hapo sasa ndio joko Kongo sasa unaongea na wasanii. MC Willy!
Hapa kazi. Kwa majina naitwa William. Mimi natokea Mtwara. Kabla sijaanza kuchekesha, naomba kwanza niwape story nimetoka wapi. Sisi tunaotoka Mtwara ili tufike huku ni changamoto. Basi kutoka Mtwara mpaka Dodoma ni shilingi 65,000. Ila ukipanda lori la Dangote mpaka uje ufike Dodoma unatumia shilingi 3,000 tu. Unakuwa umeokoa shilingi ngapi? 62,000. Lakini mpaka uje ufike Dodoma unakuwa umekaa njiani si chini ya wiki 3 hadi 2. Kwa sababu ile gari lazima ipitie nini kwanza? Kushusha simenti. Unashusha nayo. Kutoka hapo inaingia Dar, inashusha simenti. Sasa kabla sijafika Dar, gari ilikuwa iko Rufiji tu. Tairi zikachomoka, breki ikafeli. Hapo wenyewe kona na dereva wanaongea kwa hiyo, mpaka breki imefeli. Alafu nilikuwa nasinzia sinzia nikasikia kwa mbali. Umesema breki imefanyaje? Nilipofika Dar nikasema siendelee na lori. Ila niliwashukuru. Leo nimefika Dar, mimi na simenti tunafanana mweupe. Asanteni, naishia hapa. Kwa kutoka Dar nikabadilisha usafiri wa kabisa. Sasa ili uwahi kuendesha pikipiki, unabidi utafute gari lenye spidi. Hakuna gari linakimbia chini ya ardhi kama geti usipoongelea magari ya magazeti. Sijui utaje magari gani mengine. Nikapata gari la magazeti. Ile gari ilikuwa inakimbia mpaka watu waliochorwa kwenye magazeti wanaongea. Sio sisi tu tumefunga mikanda, mpaka waliochorwa kwenye magazeti.
Ah,